Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu 30 wauawa katika mapigano makali kuonekana mjini Aleppo tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanza. Joto la jaribio la mapinduzi mwezi Julai nchini Uturuki lagusa hadi mataifa ya Afrika. Taarifa za faragha za watu nusu bilioni duniani ziko hatarini baada ya tovuti ya Yahoo kudukuliwa. Katika habari za michezo usiku huu, mabingwa watetezi England uwanjani kesho. Leicester City kukutana na mashetani wekundu Manchester United ambao wameanza msimu kwa kusuasua. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Maeneo yanayodhibitiwa na waasi katika mji wa Aleppo nchini Syria yamekuwa yakihimili moja ya mashambulio mabaya sana ya mabomu kuwahi kuonekana tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Watu zaidi ya 30 wameuawa hii leo na raia wengi wamekuwa wakijificha ndani ya nyumba zao. Vituo vitatu vya kundi la watu wa kuokoa White Helmets vimelengwa. Mashambulio yameanza baada ya serikali ya Syria kutangaza kwamba inapanga kuyateka tena maeneo yanayodhibitiwa na waasi mashariki mwa Aleppo. Juhudi za kidiplomasia zinaendelea kufanyika mjini New York, Marekani. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hii ndio ahadi ya serikali. Filamu hii inaaminiwa kuchukuliwa na mmoja wa waokozi wa kujitolea wa shirika la White Helmets. Inaonyesha jinsi majengo yanavyowaka moto kutokana na mashambulizi makali zaidi kuwahi kufanyika katika kipindi cha miezi kadhaa. Wachunguzi wa Syria wa shirika la haki za binadamu wamesema watu 10 wameuawa hii leo kutokana na mashambulizi ya makombora 30. Mashambulizi yalitokea mfululizo tangu saa 12 asubuhi. Mtu mmoja aliyeshuhudia amezihisabu ndege za kivita za Urusi 5 zikipaa mashariki ya Aleppo na amesema eneo hilo linakabiliwa kuangamizwa. Haya yanatokea baada ya serikali ya Syria jana usiku kutangaza kwamba mashambulizi ya kijeshi yatafanyika ili kuteka tena eneo la mashariki linalodhibitiwa na waasi. Wajumbe wa kundi la kusaidia Syria wamekuwa wakikutana, lakini Marekani na Urusi bado zimebaki kutengana sana.
It was a long, painful, difficult and disappointing meeting.
Mkutano ulikuwa mgumu, ulichukua muda mrefu sana, kulikuwa na uchungu mwingi, ni mkutano uliokatisha tamaa.
We were hoping, and we are still hoping, of course, that this meeting could have confirmed the fact that the cessation of hostilities was and is something that can be shown as a concrete result for the Syrian people.
Tuna matumaini, bila shaka bado tunaendelea kuwa na matumaini kwamba mkutano huu unaweza kuthibitisha ukweli kwamba kumaliza uhasama ilikuwa na bado ndio nia thabiti kwa ajili ya watu wa Syria.
John Kerry amesema makubaliano ya kusitisha mapigano mapema mwezi huu huenda ikawa ni fursa ya mwisho kwa Syria, lakini inaonyesha fursa hiyo imepotea.
Good afternoon, everybody. We can't be the only ones trying to hold.
Haiwezi kuwa sisi pekee ndo tunajaribu kushikilia mlango huu ulio wazi. Urusi na serikali lazima ziwajibike. Kama sio hivyo, hakutakuwa na maana. Swali sasa ni kama bado kuna nafasi yoyote ya kusonga mbele, kwa sababu ni wazi hatuwezi kuendelea kwa namna hii.
We cannot continue.
Lakini Warusi hawadhanii hivyo. Leo imekuwa ni mchezo wa kulaumiana tu.
Tunaendelea kufanya kazi yetu ili kulinda makubaliano ya kusitisha mapigano. Tumeona majaribio kutoka kwa baadhi ya washirika wetu ya kuifanya serikali ya Syria ichukue hatua, lakini tunasisitiza kwamba wapinzani nao wachukue hatua mwafaka pia.
Wakati vurugu zikiendelea, misaada kwa ajili ya watu wa Aleppo zaidi ya 200,000 itabidi usubiri kwanza. Umoja Mataifa umesema vyakula vingi vitakuwa vimeshaharibika ifikapo Jumatatu. Hivi sasa watu wa mashariki ya Aleppo wanaweza kuchagua mambo mawili: wahamishwe na serikali au wabaki na kufia hapo. Suluma Kasim, BBC.
Habari zaidi kuhusu taarifa hiyo ya Syria unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, simu yako ya mkononi na taarifa hizo pamoja na nyingine.
Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Bunge la Ulaya amesema upo uwezekano wa kuwepo majadiliano ya kuafikiana kuruhusu Uingereza kuwemo kwenye soko la pamoja baada ya nchi hiyo kuondoka kwenye muungano wa Ulaya, hata kama itaweka vikwazo kwenye uhuru wa kusafiri. Martin Schulz amesema kunahitajika suluhu mujarab katika masuala tata. Winnie Mandela, mke wa zamani wa kiongozi wa Afrika Kusini Nelson Mandela, ameukosoa uongozi wa chama tawala cha ANC. Veterani huyu wa vita vya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini amesema kuna mambo mengi ambayo yanakwenda kinyume na ANC na chama hicho kinahitaji uongozi mpya na damu mpya itakayofanya kazi na viongozi wazee wa chama hicho. Ameongeza kuwa kulaani swala la rushwa nchini humo. Watu kwenye mji mkuu wa Gabon, Libreville, wameanza kurundika vyakula majumbani mwao kuelekea siku ya mwisho ya hukumu ya mahakama juu ya uchaguzi mkuu wa urais nchini humo. Serikali imesema itambebesha lawama kiongozi wa upinzani Jean Ping endapo machafuko yatazuka kufuatia hukumu ya mahakama ya kikatiba. Mahakama hiyo itapaswa kusema endapo kura zihesabiwe upya ama la. Jaribio la mapinduzi la nchini Uturuki mwezi Julai mwaka huu limegusa kila eneo la maisha ya watu wa nchi hiyo. Maelfu ya watu walikamatwa, wakafungiwa na hata kufutwa kazi, wakilaumiwa kwa kuwa washirika wa vuguvugu la kisiri la kiongozi wa Kiislamu Fethullah Gulen, ambaye Uturuki inadai ndiye aliyeongoza jaribio hilo. Mabalozi wa Uturuki katika mataifa mbalimbali duniani wamekuwa wakishinikizwa kufungwa kwa shule za kifahari zinazofadhiliwa na Bwana Gulen kama sehemu ya juhudi za serikali za kukomesha kundi lake. Kutoka Nairobi, Tulanana Bohela ana maelezo zaidi.
That is lithium. Right? How many protons does lithium have?
Ni mwanzo wa muhula mpya katika shule ya Light Academy mjini Nairobi, mojawapo ya shule za kifahari nchini Kenya. Kwa kutazama tu inaonekana ni mafunzo ya kawaida, lakini tunagundua kuna darasa lisilo la kawaida. Wanafunzwa lugha ya Kituruki.
Biri kim okusun? Evet.
Shule hii ni mojawapo ya shule 7 nchini Kenya zinazofadhiliwa na Fethullah Gulen, shehe wa Kiislamu ambaye vuguvugu lake linalaumiwa kwa jaribio la mapinduzi nchini Uturuki mwezi Julai. Idhaa za lugha mbalimbali katika BBC zimekuwa zikichunguza mfumo wa taasisi za elimu katika nchi 17 kote duniani. Kuna zaidi ya shule 200 zinazotoa elimu kwa zaidi ya watoto 80,000.
Gulen has been, I can say, an inspiration to the establishment of these schools.
Gulen ametupatia mwongozo mzuri sana katika kuanzisha shule hizi. Elimu inayowekeza zaidi katika sayansi na teknolojia, naamini ndiyo itakuwa tiba kwa umaskini, na ndivyo anavyosisitiza Gulen katika mafunzo yake.
And education that's actually invested towards science and technology, I think will be the solution towards poverty. And this is what Gulen in his teachings believed in.
Lakini mtaa mmoja mjini tulikutana na mmoja wa wanafunzi wa zamani anayehoji nia ya shule hizo. Wakati tukionyeshwa vitabu vya Gulen, Vincent anaeleza ni kwa nini alikosana na vuguvugu hilo.
Ben camide namaz kılmayı tercih ediyorum ben.
Mimi nilipendelea kusali msikitini, lakini wao walitaka niwe nikisali katika nyumba za watu. Sikupenda kusoma vitabu vya Gulen, nilipendelea kusoma Qur'an.
Mwanzoni shule hizi zilifadhiliwa na serikali ya Uturuki. Katika hafla kwenye shule ya Light Academy mwaka 2009, mgeni mashuhuri alikuwa rais wa Uturuki. Kisha serikali ikatofautiana na kundi la Gulen. Sasa serikali inataka kufunga shule za Gulen.
When he first started, they acted as an NGO, as a charity organization, with very peaceful purposes.
Walianza kama asasi ya kusaidia watu kwa malengo ya amani, lakini kadiri muda ulivyokwenda, Fethullah Gulen taratibu alianza kuweka ajenda yake ambayo ni kupata nguvu za kisiasa, sio tu nchini Uturuki, lakini pia katika nchi zote ambako hapo.
In time, Fethullah Gulen started to promote his own and real agenda, which is aimed at gaining political power, not only in Turkey, but we believe in all the countries that they are present.
A bit out of the classroom for them to have.
Shule hizi zilikuwa njia ya Uturuki ya kujenga ushawishi katika mataifa mengine, lakini sasa serikali inaziona kuwa ni tishio. Hapa ni katika darasa la teknolojia ya roboti, lakini wanafunzi hawa wamejikuta katika mtafaruku wa kidiplomasia ambao huenda ukasababisha shule yao kufungwa. Tulanana Bohela, BBC, Nairobi.
Na mkumbuka matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka BBC London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Maeneo yanayodhibitiwa na waasi katika mji wa Aleppo nchini Syria yamekuwa yakihimili mashambulio mabaya kuwahi kuonekana tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Zaidi ya watu 30 wameuawa hii leo. Mabalozi wa Uturuki katika mataifa mbalimbali duniani wamekuwa wakishinikiza kufungwa kwa shule za kifahari zinazofadhiliwa na Bwana Fethullah Gulen kama sehemu ya juhudi za serikali kukomesha kundi lake. Maelfu ya watu walikamatwa nchini Uturuki na kufungwa na hata kufukuzwa kazi. Mojawapo ya makampuni makubwa ya mawasiliano nchini Marekani, Verizon, inasema inajitathmini kununua kampuni ya internet ya Yahoo baada ya kile kinachoweza kuwa udukuzi mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya udukuzi wa kimtandao kufanyika kwenye kampuni hiyo. Taarifa za wateja wa Yahoo wapatao nusu bilioni ziliibwa mwaka 2014. Kampuni hiyo inaamini kuwa serikali zinapaswa kulaumiwa kwa ufadhili wa udukuzi wa aina hii. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Ni moja ya majina ya zamani kabisa na yanayofahamika zaidi kwenye internet. Lakini sasa Yahoo imetengeneza historia kubwa zaidi ya wizi kuwahi kushuhudiwa. Kampuni hii ndiyo kwanza imegundua kuwa wadukuzi inaowaita kama waliofadhiliwa na serikali waliingilia mtandao wake mwaka 2014. Data zilizopotea katika udukuzi huu zilihusisha taarifa za akaunti milioni 5. Baadhi ya taarifa zilikuwa za wateja wa BT. Taarifa zilizoibwa ni pamoja na nywila ambazo zilitakiwa kufichwa. Inaonekana hakuna taarifa za benki au kadi za mkopo za benki zilizoibwa. Lakini Yahoo inamshauri yeyote ambaye hajabadili nywila au password tangu mwaka 2014 kufanya hivyo sasa hivi.
Look, everyone should be taking all the same steps that they should be doing with every one of their accounts every day, which is using
Kila mtu ni lazima achukue hatua zile zile ambazo wangekuwa wakizifanya kwa kila mmoja kwenye akaunti yake kila siku, ambazo ni kutumia neno siri au nywila isiyo rahisi kufahamika, kutumia nywila za kipekee na kutumia ambazo si rahisi kubuni kwa urahisi.
passwords, using unique ones, using ones that aren't easily guessable.
Mwezi Julai, Yahoo ilinunuliwa na kampuni kubwa ya mawasiliano ya Verizon. Lakini mpango huo bado haujatekelezwa na kampuni inasema inafanya tathmini wakati uchunguzi unaendelea. Madai ya Yahoo ni kwamba wadukuzi wanaofadhiliwa na serikali walihusika.
If we look at the result of the hack, the data that's been stolen and the way in which it's being disposed of, it bears more hallmarks of a classic cybercriminal smash and grab.
Ukiangalia kilichojitokeza kwenye udukuzi, taarifa zimeibwa na jinsi zilivyotupwa baada ya matumizi, zinabeba viashiria vyote vya uhalifu wa kimtandao wa kupata na kukwapua, pata kampuni kubwa, pata taarifa nyingi za kimtandao, kisha ziuze mara moja kwa wingi ili upate kiasi kikubwa cha fedha.
Bosi wa Yahoo, Marissa Mayer, ni miongoni mwa viongozi wa Silicon Valley wanaolipwa vizuri zaidi. Sasa anakabiliwa na maswali kuhusu kwa nini kanuni za ulinzi wa taarifa wa kampuni zilivunjwa na kwa nini ilichukua muda mrefu kujulikana. Zawadi Machibya, BBC.
Utakuwa na ujumbe wako kuhusiana na swala hilo hapo baadaye kidogo. Afrika Kusini inatarajia kuwa moja ya nchi chache duniani ambazo zimeweka kodi kwenye vinywaji baridi vyenye sukari. Denmark ilikwisha weka kodi hiyo mwongo mmoja uliopita, lakini hivi karibuni nchi kadhaa ikiwemo Mexico na Ufaransa zimefuata mkondo huo, na hata Uingereza ina mpango huo katika miaka michache ijayo. Hatua hii siku zote huzua msuguano mkubwa kwenye mataifa yaliyoweka kodi hiyo. Na sasa nchini Afrika Kusini, taifa la tatu kwa raia wake kuwa na unene uliopindukia, malalamiko yameanza kuwa makubwa hatua na kusema hatua hiyo itaathiri sana uchumi ambao tayari uko kwenye msukosuko. Mwandishi wetu wa masuala ya biashara na uchumi Abdul Van Mohamed ana maelezo zaidi.
Ni wakati wa kufurahia muda mzuri na mjukuu wake, lakini kwa Bi Esther Ndaba mwenye umri wa miaka 74 ingeweza kuwa jambo tofauti kabisa. Maisha yake yangeweza kukatishwa na ugonjwa wa kisukari baada ya kuzimia akiwa kazini. Hiyo ilikuwa ni miaka 23 iliyopita, lakini sasa akizingatia vyakula, dawa na mazoezi imesaidia kuokoa maisha yake.
I thought the sugar tax was a good thing.
Nadhani kodi ya vitu vyenye sukari ni jambo zuri, pengine kwa sababu mimi ni mmoja wa walionusurika na kisukari, na ninaamini kisukari kinaweza kuepukwa kwa kodi hii, kwa sababu kama vitu ni bei ghali, watu hawatonunua kila siku.
Perhaps it's because now I'm a survivor of diabetes, and I think diabetes can be avoided by the sugar tax.
Na vinywaji baridi vitaanza kuwa ghali kuanzia mwezi wa 4 mwakani. Wenye viwanda wanasema kodi hii itagharimu uchumi wa Afrika Kusini kwa maelfu ya kazi na mabilioni ya dola.
A single category of product cannot be
Bidhaa moja pekee haiwezi kuchangia mambo ambayo serikali imekuwa ikipigia kelele kwa kodi hii.
for this particular tax.
Kodi hii ni kwa bidhaa zinazoongezwa sukari.
Remember, the tax is sugar related, added sugars.
Sukari haziongezwi kwenye vinywaji baridi tu.
So if it's added sugars is not only in soft drinks, and that's where the discrimination comes into place.
Hapa ndipo tunapoona ubaguzi unapokuja. Hii ndio maana tunasubiri kujua ni kwa nini ni vinywaji baridi tu katika hali hii.
Hili ni jambo ambalo sio sana kutokea, makampuni na vyama vya wafanyakazi vyote kwa upande mmoja, na tena vyama vya wafanyakazi vikitishia kufanya mgomo endapo kodi hiyo haitafutwa.
Bila shaka tutaishirikisha serikali, na ikiwa serikali haitatusikiliza, wanachama wetu hawatakuwa na jambo jingine zaidi ya kutekeleza haki yao ya kufanya mgomo kwenye sekta nzima, lakini pia kuungwa mkono na wafanyikazi kwenye sekta nyingine.
Definitely we would engage government. And if government doesn't listen, our members would have no choice but to exercise their right, which right is to embark on strike actions.
Lakini wakati mashirika yakipiga kelele kuwa kodi hiyo ni njia ya serikali kuongeza makusanyo ya mapato, wataalamu wa afya wanasema hii ni kwa sababu Afrika Kusini ni nchi ya tatu kwa tatizo la unene uliopindukia baada ya Marekani na Uingereza.
As a dietitian, I'm in support of the sugar tax for the reason that government is starting
Kama mtaalamu wa lishe, naunga mkono kodi ya sukari kwa sababu serikali inaanza kutekeleza jambo ambalo litasaidia tatizo la kunenepa kupita kiasi.
to implement something that addresses the obesity crisis.
Hii litafanya watu waanze kuona vyakula vyenye sukari nyingi sio vizuri kwa afya.
That it might highlight to people that food that are high in sugar actually is unhealthy.
Kampuni kama Coca-Cola zinasema ikiwa kodi ya sukari itaanzishwa, faida zao zitapungua kwa nusu nzima. Lakini kwa Esther na wajukuu zake ni kitu cha kujivunia. Kiasi cha sukari kwenye vinywaji baridi wa Afrika Kusini wanachokunywa kimeongezeka mara tatu, lakini kwa kipindi kifupi angalau kodi hii itakuwa ni mwarobaini mchungu kwa makampuni na wafanyakazi wake kuumeza. Abdulvan Mohamed, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo usiku huu, meneja wa Manchester United adai kwa kusema atamvunja uso Arsene Wenger, meneja wa Arsenal. Je, profesa mwenyewe anasemaje kuhusu hilo? Tutakuwa na majibu ya Arsene Wenger pamoja na habari nyingine kadhaa za michezo. Hii ni BBC. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya England Leicester City kesho watakuwa Old Trafford kupambana na Manchester United katika mchezo wa mapema kabisa baada ya kuboronga mechi tatu mbalimbali na kuzinduka katika mechi ya kombe la ligi dhidi ya Northampton. Manchester United watataka kuhakikisha wanapata ushindi wakiwa nyumbani. United hata hivyo hawatakuwa na Anthony Martial ambaye ni majeruhi. Beki Luke Shaw na kiungo Henrik Mkhitaryan wanatarajiwa kurejea ingawa Phil Jones hatakuwepo. Kwa upande wa mabingwa watetezi Kasper Schmeichel kipa amepata nafuu, lakini huenda asianze hiyo kesho. Marcin Wasilewski anatumikia adhabu huku Nampalys Mendy naye akapumzishwa. Mchezo huu tutakutangazia kesho katika BBC Ulimwengu wa Soka. Mechi nyingine kesho ni kama unavyoona hapo Swansea wakikutana tena na Man City ndani ya wiki moja. Mechi nyingine kali ni ya jioni, London Derby kati ya Arsenal dhidi ya Chelsea. Jumapili kuna mechi moja tu ambayo pia BBC Ulimwengu wa Soka itakutangazia mechi hiyo hapo, na weekend inakamilika siku ya Jumatatu wakati Burnley watakapocheza na Watford. Naam, kitabu kipya cha meneja wa Manchester United Jose Mourinho kimezua kitimtim baada ya madai kuwa katika sehemu ya kitabu hicho inasema Mourinho kuna siku atamfuata Arsene Wenger na kumvunja uso wake. Mourinho amekuwa na historia ya mzozo na Wenger tangu wakati akiwa meneja wa Chelsea. Arsene Wenger mwenyewe hakuwa na mengi ya kusema kuhusu kitabu hicho.
Look, I haven't read the book and I certainly will not read it.
Tazama, mimi sijakisoma hicho kitabu na hakika sitokisoma.
And so I cannot comment on that.
Kwa hiyo siwezi kusema chochote kuhusiana na kitabu chenyewe. Nazungumza kuhusu soka, ndiyo ninachokifanya.
I talk about football and that's what I do. I'm not in a destructive mode, never.
Sipo katika hali yangu ya ghadhabu kamwe.
I'm more constructive and I cannot comment on that because I'm focused on tomorrow's game and on the way we want to play football.
Ninafikiri mambo msingi zaidi, na hivyo sitosema chochote kwa sababu nautazama mchezo wa kesho na jinsi tutavyocheza mpira.
Arsene Wenger huyo. Katika tennis, Agnieszka Radwanska ameingia nusu fainali ya michuano ya Pan Pacific baada ya kumchapa Monica Puig katika seti 1-1. Radwanska ambaye ndiye bingwa mtetezi alikuwa katika ubora wake akicheza dhidi ya mshindi wa medali ya dhahabu kutoka Puerto Rico. Radwanska amemshinda kwa seti 6-2, 6-3 na sasa atakutana na mchezaji namba 1 duniani wa zamani Caroline Wozniacki Huyo hapa ambaye naye pia alimchapa Magda Linette kwa seti za 1-1. Wozniacki amerejea katika kasi yake iliyomfanya kuwa namba 1 duniani kwa wiki 67. Umri wake ni miaka 26 tu na ana uwezo mkubwa wa kuongeza taji jingine juu ya mataji yake 23. Na Serena Williams ametangaza kuwa atakosa michuano miwili ijayo ya China kutokana na jeraha la bega. Mchezaji huyu namba 1 duniani hajacheza mechi yoyote tangu michuano ya US Open mapema mwezi huu. Mwisho wa habari za michezo. Naam, Indonesia inajulikana kwa utajiri wake wa vyakula vizuri na vitamu duniani, lakini mgahawa mmoja nchini humo unafanya kitu cha kipekee katika maandalizi ya chakula. The Jambian Cafe ni mgahawa unaowahudumia wateja kupitia mabakuli na sahani ambazo zina muundo wa sura ya shimo la chooni na hata viti vyake ni kama vile vya vyoo vya kukaa. Kuna ujumbe mkubwa katika ubunifu huu. Mwanzilishi wa mgahawa huu anasema lengo ni kuishinikiza serikali kuweka mfumo bora wa maji taka. Zuhra Yunus anatueleza zaidi.
Tafadhali kaa, japo sivyo viti kama ambavyo umezoea pale unapotaka kula chakula. Katika mgahawa huu nchini Indonesia, unapaswa kukaa kwenye kiti ni kama upo msalani, na vyakula hivi si kama vinapoteza mvuto.
Karena bukan hal yang wajar sih ya. Ini kan
Ni wazi sio kawaida kabisa. Chakula kutengwa kwenye tundu la mfano wa msalani. Unaweza ukapata hisia hakina usalama. Sicho kitu ambacho ungetegemea.
Ya nggak nyangka aja sih.
Kwenye orodha ya vyakula vilivyomo kuna supu ya nyama na vinywaji baridi. Kila kitu ni bure na chakula ni salama.
Waktu pertama kali datang ke sini dan
Mara ya kwanza nimekuja hapa sikula chochote. Ilikuwa ni hadi nilipokuja mara ya tatu na nikapata ujasiri kujaribu tena chakula chao. Hili ni wazo fulani la ajabu, sio kila mtu atalifurahia, lakini kuna ujumbe fulani wa maana nyuma yake.
Mengenai jambanisasi yang menurut kami itu bagus.
Hii yote ni kuishinikiza kuweka mifumo mizuri ya maji taka kwa wananchi. Takwimu zinaonyesha kwamba takriban watu milioni 50 nchini Indonesia hawana uwezo wa kupata vyoo safi.
Banyak orang tidak tahu bahwa penyakit tipes, penyakit
Watu wengi hawajui kuwa magonjwa kama kichocho, kipindupindu na taifodi yanaenezwa kwa wingi kwa sababu ya ukosefu wa vyoo safi na salama. Mgahawa huu unawapa watu nafasi ya kuongea na kufikiria juu ya mfumo wa maji taka serikali ya Indonesia inapaswa kuuweka.
Apa yang akan kami lakukan?
Zuhra Yunus, BBC.
Haya, tuangalie ujumbe wako sasa kuhusiana na Yahoo. King Majuto anasema binafsi natumia Yahoo na jinsi udukuzi unaofanywa unanipa hofu kama taarifa zangu. King Majuto huyo, taarifa zangu ziko salama au la. Mzaile Kiando anasema hapo hata mimi watanikosa na Yahoo yao, wakati mwingine bora nirudi analogia. Beloved Nzongs Dearly anasema natumia Yahoo ila vitu vyangu muhimu siweki kwenye mail yangu. Asante sana, tuendelee kuzungumza hiyo katika mitandao ya kijamii. Naam, na hatimaye mtafiti mmoja kutoka hapa Uingereza amepewa tuzo ya Nobel, tizama, kwa kuishi na kuwaigiza mbuzi katika milima ya Alpine. Thomas Thwaites alivaa miguu maalum ya plastiki iliyomwezesha kutembea kama mbuzi. Aliishi katika milima ya Alpine nchini Uswisi kwa siku 3 katika shughuli ya utafiti. Alikuwa hata akila majani. Mwisho wa Dira ya Dunia kwa usiku huu wa leo. Tutakuwa tena hewani Jumatatu. Kwa niaba ya wote, mimi ni Salim Kikeke. Weekend njema, usiku mwema, alamsik.